Unajua, pige tu siasa mzuri. Unajua jana Raymond Omolo alitoa speech yake mzuri sana, akasema yeye mambo anawekelewa yeye ajui mambo ya goonism. Which means sasa tuseme mambo ya goonism serikali haijui, PS Omolo hajui. Tunataka tuulizane, hawa magoons wanatoka wapi? Which means wametolewa Haiti, wamekuja kupiga Wakenya. Kama wao magoons serikali hawajui, government hawajui magoons. Sisi kama wananchi hatuko kwa mkono mzuri yenye tutauliwa ovyo ovyo kwa sababu government inasema mzuri, hatujui. Sasa kama serikali yenyewe haijui watu wenye wanaingia Kenya kupiga watu wengine, huwezi sema ati yani serikali unataka kusema mtu opposition anaweza kwenda kupiga mtu na serikali haijui. Mwache kudanganyana hapa bwana. Mimi nataka niambie government, kama mwezi deal na goons, sisi kama wananchi hata hapa Jacaranda, hii ni bunge yetu, hatuwezi kubali mtu kutoka town huko akuja apige mtu wetu hapa na tumenyamaza. Hii hatuwezi kubali. Lazima tuungane kama wanabunge, tudili na wao wenye wanakuja kuharibu bunge yetu. Ndio kwa sababu mimi najaribu kusema hivi, kama government haijui goons wanatoka wapi, kwa sababu wale goons wanavaa mask na mtu mwenye anavaa mask, hakuna venye mtu anaweza kuja hapa kupiga mtu anavaa mask. Huyo ni mtu mwenye anajulikana, kwa sababu hataki ajulikane, which means hao watu wanajulikana wenye wanapiga watu.
Ajulikane.
Mimi nasema kama government hizi deal na vijana, sisi kama wananchi tutadili na hao magoons wenye natakikana. Hii Kenya ni wetu, hatuwezi kubali watu wengine wakuja watukosanishe na kabila zingine kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu ya mambo ya siasa. Hii haiwezekani. Mimi nataka niambie kila mahali wanasiasa wakienda, mimi kitu inanishangaza ni kitu moja. Wakati government inaenda kuweka mkutano yao, utapata watu wakipigwa, lakini ukipata opposition ikienda kufanya mkutano yao, watu wanakimbizwa. Tuache kudanganyana. Government, mtuambie hao vijana wanatoka wapi? Kama kuna mtu mwenye anafanya hii deal, ndio maybe wakina Raymond Omolo na hao watu wengine wagongane, mtuambie. Na kama mnajua wewe kijana uko na familia yako na unatumika vibaya, unaenda kupiga mtu, saa hii tumeamua mkutano yoyote, wacha goons na goons wakutane, wenye watapiga wengine wakimbie, wenye watakufa wakufe, kama ni mbaya ni mbaya. Hakuna kitu taniambia ati mnatuthreaten na sisi tukimbie, hatutakimbia. Hii hakuna kukimbia raundi hii, mtatuua sisi wote. Kama nyinyi mko na nguvu, mtupige tukimbie sisi wote, hatutakubali. Lakini kitu tunataka tujue, hakuna venye Kisumu hapo kuna governor, kuna MCA, kuna MP, kuna senator.
Kuna senator.
Mnatuambia na hawa vijana unapatikana wanatembea na wakina Ojienda. Hawa vijana wanatembea na nini? Na MP. Mtu mwenye hajahesabiwa kwa hiyo group except ni governor wa Kisumu Anyang' Nyong'o pekee ndiye hajawekwa kwa hiyo group. Na vijana wamepiga picha na PS Omolo.
Kabisa.
Tutaka tuulize hata kama PS Omolo anajitetea anasema yeye ajue vijana na vijana, hakuna venye unaweza nipata nimepiga na huyu jamaa picha alafu unaniambia mimi sijui huyu jamaa. Bwana, hiyo ni uongo ya hali ya juu. Mtuambiane ni nini inafanyika hapa Kenya. Na bwana, acha niwaambie for free. Hapa tumeona ma PSS wengi na wakaangi. Ruto pia akitoka, ndugu yetu PS Omolo ni mtu wa Homa Bay kama mimi. Hata wewe utawekwa tu makosa, hata utakula chuma. Usifikirie ukifanya mabaya wewe utafanya milele na milele. Mimi nakwambia for free, PS Omolo, wewe ni kijana wetu, niwache isikue wewe unatumika kwa daraja ya watu wengine, watu wengine benefit, na siku utabaki peke yake kwa moto. Mimi nataka niambie PS Omolo, mtu asijaribu kutumia vibaya, kwa sababu wewe ni kijana wetu. Wewe unatoka Homa Bay, mimi natoka Homa Bay, na watu wanaogopa kuambia hapo ukweli. Isikue watu wanakuharibia jina kwa sababu wao vijana wamepiga nao picha. Isikue PS Omolo unatumika vibaya, una threaten Wajaluo wenzako, una threaten masemeji wenzako, kwa sababu wao Waluhya ni masemeji wetu, na wao Waluhya tumekaa nao miaka nenda miaka rudi, hakuna siku hapa Jacaranda hata unapatango moshi wana vutano na nini na Nuru na hujaipata wakipigana, bado ni marafiki. Alafu wewe unakuja unagonganisha watu. Wacha tuseme ukweli, mimi PS Omolo anilishi, na kama yeye ni goon, mimi sitamsifu PS Omolo. Tumeona Wajaluo wakubwa wenye hata Ojode alikufa kama mchezo, na Ojode alikuwa mwanaume kukushinda, na Ojode alikuwa amesoma kukushinda, na Ojode alikuwa na sura kukushinda. Wacha nikuambie, hata wewe utaweka kwa trap na utakufa kama kuku.
Jichunga sana ndugu yangu. Hawa watu wache kudanganya hapa na ati kwa sababu wewe ni kijana wetu, tusikwambie ukweli. Kama ni mbaya ni mbaya. Tuwezi kubali kiongozi mwingine anatumika vibaya kwa sababu yeye ni kingpin. Hiyo sisi tuwezi chagua guni kingpin. Kingpin atunacha Raila kutuacha kwa magoons. Raila tuache kwa mkono safe. Na kama wewe unajua hata huyu PS Omollo alikuwa anapinga Raila Amolo Odinga. Sasa hivi umemwona ni mzuri. Saa hii ameenda analeta hiyo UDA in Luo Nyanza. Hakuna mtu mwingine analeta. PS Omollo analeta UDA. Mimi nataka niwaambie sisi kama Wajaluo ama sisi kama Wakenya tutaamua tusimame, kama ni goons, wacha tuende hapo Kisumu tuone wewe uko na makende 10 na sisi tuko na 2.
Ala.
Tuonane mtu kwa mtu.
Hii ni maajabu.
Bwana, acha nikuambie, mimi siogopi mtu.
Maji.
Wacha tukutane hapo Kisumu tuonane, kama wewe ni mwanaume, kama Kisumu ni ya baba yako
Makende tena, makende tena.
Hapo kwa makende.
ama kama ni ya mama yako, wacha tuone.
Tena makende tena.
Kama uko na makende 6 tutaona.
Hii ni maajabu.
Kabisa.
Tutaonana. Wacha tukuje, pangeni wa magoons.
Makende tena.
Hata sisi tunajua hiyo nini ya goons.
Umundu ngumundu.
Sasa goons na goons wakutane, mwenye atapigwa akimbie, mwenye atakufa akufe.
Piga goons. Piga goons.
Hakuna kubembelezana hadi hiyo mambo ya guni iishe. Tukipiga hawa watu utapata tena goons kwa hii Kenya. Watu wataheshimiana once and forever. Na nataka niambie Gachagua, mwanasiasa ukishaingia lazima upange kazi mzuri. Mambo ya kukimbia unaenda kwa gari, simama umenyane na watu. Wacha kukimbia.
Ameogopa.
Kuwa kama wakina Babu na Sifuna, wale wakimbiangi.
Anaogopa. Ameogopa.
Kama Gachagua hujui kupanga kazi, kuja Babu na Sifuna na Orengo akufundishe venye wanapanganga wanaume. Watu wapigane hadi watu waheshimiane. Hiyo